Mke wangu, mbona una furaha sana leo?
Yaani mume wangu, nina furaha sijui nikwambie nini. Yaani nahisi Mungu atakuwa amejibu maombi yetu.
Oh, mpenzi, kuna nini tena? Mbona unanitisha?
Hamna mume wangu, wala sikutishi. Sema nahisi tu, maana leo nimeamka na kwambia nimetapika. Yaani nimejisikia kichefuchefu nikaanza kutapika. Isije kama Mungu ameweza kujibu maombi yetu, ukute mimi ni mjamzito mume wangu.
Oh, waifu, hayo sio mambo ya kubahatisha sasa. Inabidi tukapime au tuende hospitali kabisa. Yaani muda huu tuende hospitali.
Ndiyo, hapa tu nilikuwa nakusubiria uje unipeleke.
Sawa mke wangu, twende kabisa ndani ukajiandae.
Mimi nipo tayari. Nakusubiria tu wewe.
Oh, binti, vipimo vinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito.
Dokta, eh? Unajua siamini kabisa. Hayo majibu ni ya kwangu dokta, umekosea.
Oh, binti, sijakosea, wewe ni mjamzito.
Jamani, siamini. Baada ya miaka 10 ya ndoa yangu, manyanyaso, leo na mimi nakwenda kuitwa mama. Yaani mume wangu, sijui hata nikwambieje. Nina furaha. Yaani haielezeki, huwezi amini mume wangu. Mpaka sasa hivi siamini kwamba mimi naenda kuwa mama.
Oh, mwenyewe nimefurahi sana mke wangu. Yaani nimefurahi sana. Tumshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli. Na tukifika tu nyumbani inabidi tumwambie mama na dada.
Hapana mume wangu, siafiki na hilo. Unajua kabisa mama yako na dada yako hawanipendi. Unafikiri wakijua mimi ni mjamzito watafurahia? Watazidi kuongeza visa na watamweka mtoto wetu hatarini. Ni bora kukaa kimya mume wangu, ujauzito unaonekana tu, wataona wenyewe.
Ah, nimekuelewa waifu. Umeongea sana jambo la maana, ila inabidi dada arudi kwa mume wake sasa.
Utakavyoamua mume wangu, yule ni ndugu yako, mimi nitasema nini? Siwezi nikamfukuza, wewe mwenyewe labda.
Ah, dada, muda umefika sasa, urudi nyumbani kwako. Rudi kwa mume wako, sio vizuri ni mke wa mtu umeolewa.
Kwa hiyo kaka, umeanza kuninyanyasa. We ni kaka yangu. Hapa ni nyumbani kwako, lakini ule wewe unanifukuza, yani hata uogopi. Ha, huyu mwanamke amekupanda kichwani. Huyu mwanamke amekutuma unifukuze. Kwa taarifa yako siondoki.
Oh, wewe ni mke wa mtu, inabidi urudi kwako.
Ama kweli ndugu akipata hawajuani. Yaani ndugu yangu leo unajua wewe tajiri. Unanifukuza yani hata uogopi. Mambo ya ndoa yangu mimi yanakuhusu nini? Eh? Umetumwa na mkewe? Siondoki, nishasema siondoki. Tena siondoki. Huyo mke wako mgumba tasa asiyezaa, mfikishie hizi habari. Una nini binti yangu? Mbona umesema hapo na umekasirika namna hiyo? Yamekuta wapi? Huyo mpumbavu ameshakwambia nini tena? Yaani mama, kila tulichokifanya ni bure bure kabisa, yaani hakuna kitu. Yaani mambo yanazidi kuwa mabaya. Huwezi amini, hapa nimetoka sebuleni, nilikuwa na kaka. Kaka nakwambia kanitizama usoni bila kuona haya, kaniambia niondoke. Nirudi kijijini kwa mume wangu. Upo mama? Kwa hiyo jitihada zote zile za kuweka dawa sijui nini, hakuna chochote. Yaani mambo ndo kwanza mabaya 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 mama. Nini? Labda mimi sio mama yako na wala sijawazaa nyinyi watoto. Hauwezi ukaondoka hapa. Hapa ndo umeshafika, utaondoka ukijisikia, hakuna kukufukuza hapa. Mbona wengine wanakula na kujaza choo, hawana faida yoyote, hakuna mtoto, hakuna chochote. Kwa nini akufukuze wewe? Hapa ni kwa kaka yako, ni kama nyumbani kwako, hakuna cha kufanya, hakuna kukata tamaa. Huyu mwanamke ataondoka tu na mwanangu ataoa mwanamke anayezaa. Sawa mama, ila kaka kamaanisha kabisa yani.
Inabidi uongee naye, labda atakuelewa.